Mimi simlaumu Fideli na kulaumu wewe, maana wewe ndo unasababisha haya yote kutokea. Kumbuka nilikwambia ipo siku utatokwa na machozi yatakayokosa mfariji. Naongopa?
Kweli mama, lakini wote ni ujinga wangu.
Hapana, usiseme ujinga wako, usiilaumu nafsi yako. Bado unao nafasi nyingine.
Nafasi ipi hiyo mama?
Uko sahihi kuniuliza mwanangu. Huenda Fideli yeye hana mwanamke anayempenda kwenye moyo wake, ila amekupa mtihani wewe ili ajue unampenda kweli au unaudanganya moyo wake.
Shaima, anachosema mama yuko sahihi. Pengine ni kweli Fideli anataka kukupima moyo wako, ajue unampenda kweli kwa dhati.
Acha kulia mwanangu, huu sio wakati wa kulialia. Huu ni wakati wa kupambana na kuhakikisha Fideli anakuwa mikononi mwako. Ukumbuke maneno ya wahenga, mvumilivu hula mbivu.
Kweli mama?
Yote yanawezekana.
Jema shoga yangu, mimi nimekuita hapa, kuna jambo linanisumbua mwenzio.
Jambo gani tena hilo dada?
Solanda ametolewa barua na mkwaye Mzee Kapeti. Amesema anataka kumuoa
Mzee Kapiti huyu?
Mzee Kapeti. Wewe unamjua wewe. Baada ya kumfikishia mwenyewe Solanda, amesema hayuko tayari kuolewa na mkwaye Mzee Kapeti.
Tatizo hili. Baada ya kuzungumza hayo wewe umechukua maamuzi gani?
Nilichomwambia, nimemwambia sawa, ila nataka kukifanya nini? Nataka nimpambanishe na mjomba wake Koba.
Sasa hapo sikia. Mimi hapo ushauri wangu, mwache afanye maamuzi yake mwenyewe. Maana ukimlazimisha kuolewa bila mwenyewe kutaka, ndoa sidhani kama itakuwa na baraka na sidhani kama itadumu.
Ila kweli shoga yangu, mtihani. Isitoshe pia mwenyewe ameniambia kwamba kuna mtu anayempenda na anataka kumuoa.
Basi msipoteze muda, maana mkilazimisha ndoa mtaharibu kila kitu. Fanyeni hivyo.
Sawa shoga yangu, nashukuru kwa ushauri wako.
Shaima! Wewe Shaima! Hebu toka ndani kwanza. Toka ndani kwanza. Shogangu nilikuwa naondoka lakini nimeshindwa kuondoka. Nikasema nirudi tu nikupe habari. Si huyo Fideli wako.
Hebu kwanza shusha kwanza presha, maana hata sikuelewi.
Maana nilifika mbali. Huyo Fideli wako alichokwambia la si uongo. Yuko sahihi.
Mjomba, mimi ujio wangu hapa nimekuja na haraka sana.
Ndio,
Ila kuhusu kuja kukumbushia jambo letu lile la ndoa ile. Maana naona linachukua muda mrefu sana.
ndio, ndio,
Najua kabisa kwamba tumepeleka barua.
sawa sawa.
Lakini naona majibu yanachukua muda mrefu mjomba. Au kuna kipingamizi mjomba?
Mjomba, kama nilivyokuambia siku ile nilipopeleka barua, yule mama wa yule binti aliniambia yeye ana kaka zake wajomba wa yule binti, inatakiwa na wao swala hili walijue. Sasa mimi siwezi kujua kwamba, lakini ninavyoamini mimi mjomba, swala hili litaenda vizuri. Lina wasiwasi mjomba, usiwe na wasiwasi. Yule binti wewe utamuoa. Mimi siwezi nikafanya vitu vya kubabaisha, nawajua mabinti wote hapa kijijini. Mjomba.
Sawa, natambua ile.
Nini tena?
Hey. Fideli nimemkuta na Solanda wakiingia chumbani, kwa macho yangu nimeshuhudia. Upo unamwazia mtu ambaye asiokuwazia.
Fideli
Fideli huyo huyo unamjua wewe.
na Solanda? Hapana, sio kweli. Fideli hawezi kufanya hivyo. Fideli yuko na Solanda?
Ni kweli ninachokwambia yuko sahihi, ninachokwambia niko sahihi, ndio maana ninakwambia. Sasa wewe kama unabisha utajua wewe.
Shoga yangu, inabidi nifanye kitu.
Haya, kitu gani hicho? Kitu gani hicho?
Mungu anapanga, ila bado najitahidi kutuliza maumivu. Subira yavuta heri, nitakuja kuzila mbivu.
Solando,
Abe,
naomba unisamehe kwa hiki tulichokifanya, maana kiu yangu imepelekea kumaliza mtungi wako wa maji pasipo kutarajia.
usijali Fideli, mtumiaji wa mtungi wangu ni wewe. Nani mwingine wa kutumia kama sio wewe?
Hakika wewe ni mwanamke wa kipekee sana katika moyo wangu. Pia tambua wewe ndio mboni zangu. Pia elewa, pasipo wewe hakuna mimi. Nakupenda sana Solando.
Lakini mimi likizo yangu sasa hivi kazini nimebakisha wiki moja tu. Na mimi nataka pale nyumbani nikiondoka nimeshaacha mtu pale nyumbani. Maana nyumba kubwa ile iko tupu ile.
Sawa sawa mjomba. Ndio.
Eh.
Ah, hilo ni kweli unalozungumza, kwa sababu swala la kazi ni swala muhimu. Hata yule binti utakavyomuoa, maana yake ndio tegemezi yenyewe wewe kazini, au sio mjomba?
Ndio.
Eh, hilo halina wasiwasi. Wewe kama ndio.
Maana wasiwasi wangu mimi kwamba siku ambayo nimekutana naye na kuzungumza naye alijamilisha japokuwa kidogo tu. Sasa wasiwasi wangu mimi kwa sababu hajanigia majibu sahihi, huenda ikawa hiyo ndio kipingamizi kwake.
Hapana mjomba, wala usiwe na wasiwasi. Au ulipenda sana mjomba, ulitegemea hili swala liende haraka uwe naye, sio mjomba?
Ndio, ndio.
Basi usiwe na wasiwasi mjomba, hili swala litaenda vizuri tu. Mimi hapa kijijini hakuna asiyonijua, kijiji chote hiki. Eh, mjomba, mimi ndio mzee Kapeti mjomba, swala litaenda vizuri tu.
Mimi
Wewe ukiwa tayari nenda, niachie mimi, au sio mjomba?
nakuamini.
Basi limeisha hili, niachie mimi hili.
Haujawahi kushindwa. Haina shida.
Mimi ndo wa kwanza na wa mwisho kwenye maisha yako. Nimekupenda kwa moyo wote Fideli. Naahidi kukujali, kukulinda na kukuthamini kwenye maisha yetu yote.
Ona macho yangu yamekuwa hayaoni, yote kwa sababu ya mapenzi mazito dhidi yako. Hata nikitembelea na fimbo na kuwa kipofu leo hii, sitoshangaa kwa sababu ya mapenzi mazito dhidi yako Solando.
Usizungumze chochote kuanzia sasa, maana moyo wako wote upo kwangu. Vilevile naomba unihifadhie upendo wangu kwako. Sitegemei kushare, sitegemei kukuona na mtu mwingine isipokuwa mimi.
Mimi naishia hapo, sasa ushafika.
Haya sawa, asante kwa kunisindikiza.
Haya poa, baadaye nitakuja sasa.
Haya, sio nidanganye.
Usijali.
Haya,
Poa.
Solando, kwa nini umefanya kitu ambacho nakwambia usikifanye?
sijajua nazungumza kitu gani.
Unajua nazungumzia kitu gani? Unakumbuka nilikwambia ukae mbali na Fideli?
Shaima, siku zote mioyo ni kichaka. Naweza kusema moyo uliokataza usiote miti na majani, kwa sasa umestawi miti yenye matawi.
Unamaanisha una mahusiano na Fideli?
Ndiyo, mimi na Fideli ni wapenzi Na ndoa tarajiwa.
Usije ukasubutu kuzungumza upumbavu wako mbele yangu. Sawa eh? Na kuomba achana na Fideli kabla sijakufanya kitu kibaya katika maisha yako ukaja kukijutia. Mwangalie kwanza.
Shaima, kuniadhibu kwako haimaanishi umejeruhi moyo wangu. Mimi naona ndo kwanza umezidisha kunifanya nimpende Fideli. Sasa kwa taarifa yako, sitoachana na Fideli kamwe.
Wewe jeuri eh? Wewe jeuri sana eh? Sasa kuanzia leo tuone wewe na mimi nani mshindi. Wewe si jeuri?
Riziki mafungu saba Mungu anapanga, ila bado najitahidi kutuliza maumivu. Subira yavuta heri, nitakuja kuzila mbivu. Ai, nimegeuka kibonzo, kila nikipita watu wananicheka oh. Na nasahili kwa tuzo, kwa haya maumivu nilovumilia, nikidhani kwamba nitapona maumivu ya moyo.
Shaima, mimi nikajua muda huu utakuwepo nyumbani. Unaenda wapi tena?
Mama mdogo nimetoka kumsindikiza Chama, kaja kuja kukutembelea. Mwisho wa siku tena mimi nitamsindikiza nafika hadi kwao.
Ila sawa. Mimi nimetoka kwa mzee Ndimbo hapo, nilienda gengeni. Kwa hiyo nimechukua vitu vyote. Nimefika njiani hapo nakagua, nikajua nazi sijabeba. Kwa hiyo cha kukifanya wewe chapkwa, nenda kwa mzee Ndimbo mwambie mamangu mdogo kasahau nazi.
Haya, mboga gani tena leo maana?
Hayakuhusu bwana we. Ah, wewe tena kwa mdomo tena. Ufanye haraka huko.
Haya.
Utakuja kupika wewe.
We Solando, mbona hivyo? Kwani kuna nini?
Shaima amenipiga.
Shaima amekupiga? Kakupigia nini?
Eti anasema niachane na Fideli na nikiendelea naye atanifanya kitu kibaya. Na hata hivyo sio mara kwanza kuniambia hilo jambo.
Sasa hivi
Salama.
naomba nisaidie kwa Solando. Hivi yule mkaka unamfahamu? Yule nilokutana naye juzi pale.
Mkaka yupi huyo?
Mrefu mrefu hivi. Mnene.
Wewe unaona naye wapi?
Unamfahamu Fideli?
Kumbe Fideli ndio.
Unaye yule?
Sasa maswali gani hayo unaniuliza jamaa?
Nimekuuliza kiustaarabu tu. Unaeje yule?
Hata nikikwambia utapata nini?
Sikiza nikwambie kitu Solando. Unamwona yule kaka? Ni mtu wangu. Kwa nakuomba kaa naye mbali. Sawa?
Unajua nishangaza Shaima. Hivi Fideli angekuwa na mtu angenitaka mimi? Labda tu nikupe tu jibu fupi tu kwamba hauna cha kwako.
Sijui unanielewa?
Hivi nikuulize kitu. Mwanaume anaangalia hilo. Kwa hiyo umri wako na utoto wako kwa hiyo inakupelekea na mwanaume atakwambia kwamba mimi na mtu siwezi kutafuta mwanamke mwingine.
Wewe mtu mzima, kwa hiyo akili za kujiongeza natumai unazo. Kwa hiyo jiongeze tu.
Kwa hiyo naamini mimi sitakiwi. Una uhakika unachokizungumza?
Mambo sasa hivi watoto wa 2000.
Hivi unafikiria unachokiongea sana wewe? Au unatumia tu akili yako kusema umeongea? Yaani umri na akili bado zile zile za kitoto. Watoto 2000 bwana, UTI mtu.
UTI sio mimi. Wewe mtu mzima unatakiwa ujiongeze. Kwa nini Fideli kakuacha yeye kaja kwangu? Wao.
Sasa subiri, anajifanya yeye ametimia eh? Kila siku kukuonea wewe mwanangu, si ndivyo? Eh? Sasa wewe endelea kuchambua mboga hapa, mimi nakuja sasa hivi.